Vita inayopigwa da'wa hii, vita wanaopigwa walinganizi wa da'wa hii ni kwa sababu wanawaita watu katika tauhid ya Allah tabarak wa taala, wanawaita watu katika tahqiq al-ubudiyya lillahi rabbil alamin. Yaqulu subhana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ويقول سبحانه ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
وقال سبحانه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. ويقول سبحانه ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Watu wanapigwa vita kwa sababu wanawaita watu katika tauhid, wanawaita watu katika kumwabudu Allah pekee. Watu waache shirki, tuacheni shirki kwa aina zake, tuacheni kwenda katika mizimu, tuacheni kwenda katika makaburi, tuacheni kuwaomba mawalii na kadha, tuacheni mwakakogwa suna vitu gani, mambo ya shirki na bid'a, tuacheni, turudini katika ibadatullahi wahda. Allah pekee ndiyo mwenye kuelekezwa ibada zote, maombi yetu, haja zetu, tumtegemee Allah kila kitu. Hii ndio dawa salafiyyh, ndio dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Manhaj salaf manhaj واضح لا يلتبس بغيره أبدا. منهج السلف منهج قائم على الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mtume anampeleka Muadh ila al-Yaman, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhum an yuwahhidu Allah. Wewe unakwenda kwa watu wa kitabu, jambo la kwanza la kuwalingania wampwekeshe Allah, an yuwahhidu Allah, tauhid, wamwabudu Allah pekee tabarak wa taala, wasimshirikishe na kitu chochote. Fa in hum ata'uka bidhalika fa akhbirhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawat, wakikutii waambie Allah amefardisha sala tano.
تدريس التوحيد، تعليم الصغار، أول واجب على المسلم نحو أولاده، وذلك بأن يعلمهم العقيدة الصحيحة.
Dawa yoyote isiyolingania katika tauhid, kama dawa za kitablighi, dawa za kutoka, wao wamejikita katika tabia tu na kadha, kujifundisha kula, ukila ule hivi ule na vidole vitatu. Hatukatai akhlaq, lakini msingi wa dawa ya Bwana Mtume ni kumwabudu Allah pekee. Unajifundisha kula lakini unaswali katika msikiti una makaburi. Unajifundisha kula lakini ukipata matatizo muomba Abdul Qadir Jailani. Nini faida yake? Akhlaqi zako hazitakusaidia. Akhlaqi zako hazitakusaidia. Dawa ya Ikhwanul Muslimin, dawa ya kuwaita watu katika maandamano, dawa za fujo, dawa za kutukana viongozi, dawa za kadha. Hizi ni dawa kipaumbele zake sio tauhid. Hawana tauhid, hawana markazi hata moja duniani ya kufundisha watu aqida na tauhid. Dawa ya Hizbu Tahariri, wasikilizeni kila akiongea khilafa, khilafa, khilafa is the solution, khilafa, khilafa. Mtume amekaa miaka 13 katika mji wa Makka, yad'u an-nasa ila at-tauhid wa ya'lam, Mtume anajua anna at-tauhid ndiyo ambayo itakuwa ni sababu ya kusimama khilafa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh, wale watakaoamini wakasahihisha imani zao na akida zao na tauhidi zao na wakatenda matendo mema, Allah atawapa utawala, atawapa khilafa. Sio khilafa hamna tauhidi, kazi yenu kuramba majinzi na kadha uhuni, alafu khilafa is a solution, khilafa is a solution. Hizi dawa zote zimefeli. Kwa ajili hiyo zapiga vita dawa salafiyyh, sababu ni dawa imejikita katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa salafiyyh tad'u ila tajrid al-mutaba'a lirrasul alayhi salatu wassalam. Dawa hiyo walingania watu wamfuate Bwana Mtume tu alayhi salatu wassalam, na watu waachane na bid'a, waachane na uzushi katika dini.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa ni mwalimu ya ibadallah, ajiwafundisha watu itikadi zao, ajiwafundisha watu ibada, ajiwafundisha watu miamala ya kibiashara, miamala na jirani wako, muamala na mkeo, muamala na mtawala wako, muamala mtawala na mtawaliwa. Hakuna kitu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha. Mtume alikuwa ni mtawala, alitawala watu, alikuwa na majeshi, alikuwa anawaadhibu watu wanaofanya makosa. Ina maana Uislamu ni dini kamili. Siasa ya bwana Mtume ndio siasa zetu,
Siasa ya Bwana Mtume ndio siasa zetu.
ibada za bwana Mtume ndio ibada zetu, miamala ya bwana Mtume ya kibiashara alofundisha ndio hii miamala ya riba na mabenki ya riba na mikopo ya riba.
Ibada za Bwana Mtume ndio ibada.
Uchumi wa bwana Mtume alioendesha dola ndio uchumi za nchi zetu. Da'wa salafia tad'u ila tajrid almutaba'a lirrasul alayhi.
Da'wa salafi
Da'wa hii yalingania watu warudi katika kumfuata bwana Mtume tu alayhi salatu wassalam, waache uzushi, waache kuzusha katika itikadi, waache kuzusha katika akhlaqi, waache kuzusha katika ibada, waache kuzusha katika siasa, waache kuzusha katika maisha yao yote, maisha yao yote.
waache kuzusha katika
منهج السلف قائم على منابذة البدع والأهواء ومنابذة أهلها.
Ndio maana da'wa hii yasisitiza watu kushikamana na sunna, watu wajiepushe na bid'a, watu wajiepushe na bid'a. Na kuna watu wakisikia bid'a wapata kichefuchefu, wapata kichefuchefu, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Ndio khutba zote alizotoa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima aseme fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin wa inna kulla muhdathatin wa inna kulla. Mtume ametahadharisha bid'a kila akitoa khutba ya Ijumaa, khutba za ndoa, anatahadharisha watu na bid'a, bid'a za kiitikadi,
bid'a za kiitikadi.
Tumezungumza kuna bid'a za Qadaria zilitoka, bid'a za kikhawarij, bid'a za kirafidha. Tizameni marafidha, mashia qabbahumullah, katika bid'a walizokuwa nazo za kiitikadi ni kuitakidi masahaba bwana Mtume ni makafiri, isipokuwa Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Miqdad ibn al-Aswad na Ammar ibn Yasir.
Mashia bahumullah, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Miqdad ibn al-Aswad na Ammar ibn Yasir.
Katika riwaya watatu, katika riwaya wanne, labda kwa sababu na ahlu baiti wale wanaowataka Fatima, Ali, Hasan na Hussein na vizazi vyao, na vizazi vyao. Bas umma wote baada ya bwana Mtume ulirtadi, masahaba wote ni makafiri. Abu Bakar la'natullahi alayhim kwa wao, Abu Bakar wanamlaani, wanamlaani Umar. Hizi ni itikadi za mtu anayeswali aingia msikitini ajione yupo katika dini, lakini anaitakidi Abu Bakar ni kafir, anaitakidi Umar ni kafir, anaitakidi masahaba walikufuru, na bila shaka anaitakidi hivyo ni kafir. Haitakidi mtu masahaba ni makafir illa kafir. Walobeba wahi, walobeba Qur'an, walomnusuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe makafiri, alafu wewe utabakia kwa ndo Muislamu safi.
Alafu utabakia kwa ndo Muislamu safi.
Yani wewe leo uko Zanzibar, uko Tanzania, umekaa wala ubwabwa wako, wewe ni Muislamu safi. Wale walopigania dini watu wakafa, wakaacha watoto wao, wakaacha wake zao, wakamnusuru bwana Mtume, wakainusuru dini, ni makafiri.
Wakainusuru dini ni makafiri.
Ya subhanallah. Hizi ni itikadi zipo na mashia wako Zanzibar, wako Pemba, wako Tanga, wako Dar es Salaam, wapo kila sehemu. Sasa Bilal Muslim wanajenga shule Bilal si Muslim si mission vitu gani? Ndio hao mashia. Ukimpeleka mtoto wako umempeleka kwenye ukafiri, wako umempeleka kwenye ukafiri, umempeleka kwenye ukafiri. Ibadallah. Turudi katika mwenendo aliokuwa nao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo waliokuwa nao masahaba.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Mtume anasema la tasubu ashabi, msitukane masahaba zangu. Mtu anakuja anawatusi masahaba. Watu anaitakidi hii Qur'ani ni theluthi tu, Qur'ani theluthi mbili, masahaba wameivuruga, wameificha. Mtu anaitakidi Ali bin Abi Talib ni kafiri. Wako makhawarij wanaitikadi hizo, wako katika miji wanaswali na kadha. Lazima turudi katika sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waache bid'a zote katika ibada.
Endelea kusikiliza Manhaj Online Radio.